Kenya inasonga mbele sawa sawa, na hata kama tumeona kumekuwa kukiwa na mabadiliko hapa na pale, niseme hivyo ndio kawaida ya siasa, na siasa hutembea namna hiyo. Nashukuru kwa sababu vijana siku hizi wametulia, sasa hawana vita kali, mpaka wamefanya sisi tukapelekwa DCI huko, tukisemekana ati sisi ndio tuna wafadi wafanya maneno, tukisemekana sisi ndio tuna mobilize. Nilisikia mbunge mwingine akisema ati hapa Juja ndio kulitoka vijana wengi, lakini nashangaa alikuwa ameketi wapi na alikuwa akipima darubini wapi akichukua hiyo kamera kwamba watu wanatoka Juja. Kwa hivyo pia wanasiasa wale wanaenda kwa media, unajisahau, unaanza kuropoka maneno hovyo hovyo, maneno ya kupaka wenzako matope, hiyo sio mzuri. Na nasema vijana tukubali kujenga nchi pamoja na tupatie nchi nafasi, na hata kama kuna mashida hapa na pale, tukubaliane kwamba tusonge pamoja na tufanye kazi, na bidii yetu ndiyo itakuwa itatupatia nafasi ya kusonga mbele. Na niseme mimi mabadiliko ile yamekuwa hivi karibuni, sina shida nayo. Waacha tuje tujenge taifa tukiwa wote. Na kwa sababu baba yako akikwambia hii ndio barabara, si utasema tuende na hiyo barabara? Kwa hivyo utasema kwa muda huu tutakwama hapo kwa serikali. Hii serikali ni yetu, tulipigana tukiitafuta na hatuwezi toka nje tuiwache. Kwa hivyo tutabaki hapo ndani, na bora tuhakikishe watu wetu wanapata haki yao. Tukisonga na huko mbele tutajipanga, si namna hiyo? Asanteni na Mungu awabariki.